Kila mtu katika nchi hii, awe Mzanzibari awe Mtanganyika, yeye huyo ni Mzanzibari, kila mmoja. Hivyo sisi tukubali hilo kwamba mtu wowote Tanganyika kule akifika kwenye kituo akisema kwamba mimi ni Mzanzibari, akubaliwe, apigwe kura kama Mzanzibari na ihesabiwe kwa upande wa Zanzibar. Ndiyo sheria yao walivyoitunga. Tunawaambia hatukuikubali, hatuitaki, ni sheria mbovu, ni sheria ya hadaa, na sasa hivi hakuna tena wa kumhadaa. Sawa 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 sawa, waheshimiwa, tutaamua sisi Wazanzibari, sawa sawa. Na Mzanzibari anachokitaka ni kitu kimoja tu, sawa sawa. Wanataka Zanzibari yake yenye mamlaka kamili, sawa sawa. Zanzibar ni nini? Mamlaka kamili. Kwa hivyo burudani, kaeni burudani, wache wafanye wanavyotaka, lakini yale matakwa yenu wananchi tutahakikisha tunayasimamia mpaka tupate Zanzibar yenye mamlaka kamili. Sawa sawa. Mko tayari kwa hilo? Mko tayari kwa hilo? Mko tayari kwa hilo? Haki!
Ondoka, baadaye atapatwa naibu katibu mkuu. Tunaomba walinzi wahakikishe hawaingii watu uwanjani hapo, kila mtu abakie sehemu yake. Haki, kuna mtoto hapa ameokotwa, amepotea. Kwa msimamishe juu, atizame huko watu pekee, kama mwinue juu mtoto. Anaitwa Matangazo, anayemfahamu aje, na yeyote aliyepoteza ufunguo pia umeokotwa hapa akaribie. Baada ya kuondoka makamu wa rais, atakayefuata ni naibu katibu mkuu Bwana Ahmed Nasor Mazrui. Bwana Nasor Mazrui. Barabara, barabara. Katibu mkuu isogee hapo, dereva naibu katibu mkuu asogee gari hapo. Asante, asante.